Nakuta huyu yuko bize, simu ina movie, kama ana kompyuta nayo ina movie za kutosha, lakini bado nyumbani pia ana movie za kutosha. Hawezi kumtafuta Mungu mtu wa aina hii. Sasa ili kushinda tunahitaji nguvu ya Mungu mpya, maana mambo ni mengi na bado tunaishi katika dunia hii yenye vitu vingi. Huwezi kumuona Mungu bila kutia bidii. Huwezi kuinuka bila kupambana. Huwezi kupiga hatua kama hujaamua wewe kutoka katika kifungo ulichonacho. Ndio maana tunafika mahali tunajifunza namna ya kuweza kusimama tena, namna ya kuinuka tena, namna ya kuanza upya tena. Haleluya. Jambo la pili ni vifungo. Ninaposema vifungo, namaanisha mtu kuwa kifungoni. Unakuta mtu yuko kwenye kifungo cha kutokusamehe. Muda wote moyo wake umekunjamana tu hasira. Hana msamaha na watu wengine wanapomkosea, yeye anaweka moyoni, anasahau ya kwamba katika dunia hii tunategemeana sana. Huwezi kuinuka peke yako, huwezi kuendelea peke yako, huwezi kutembea peke yako. Wakati mwingine utahitaji watu ili waweze kukusaidia uweze kufika mahali fulani. Kadhalika hata maisha ya kiroho iko hivyo. Huwezi kusimama peke yako, utahitaji watu wengine wakusaidie kwa sehemu moja ama ingine. Tunategemeana. Sasa wewe usiposamehe huwezi kumuona Mungu, huwezi kusimama, huwezi kuinuka, utashuka kila siku kwa sababu sisi wote ni wanadamu. Hakuna anayeweza kusimama mbele za mtu mwingine bila kukosea wakati mwingine. Biblia inasema ya kwamba wote tumetenda dhambi. Sasa wewe ni nani usiyesamehe wenzako wanapokosea? Au wewe ni nani usiyependa kuelekezwa ama ukasikia kile kitu ambacho kinaweza kukusaidia ukapiga hatua katika maisha haya ambayo tunaishi. Sasa vifungo hivi vinaweza kuwa vifungo mbalimbali ambavyo vikakusababisha ukashindwa hata kumtafuta Mungu, ukashindwa hata kushiriki ibada, ukashindwa kujichanganya na wenzako. Maanake wewe muda wote unaona wewe uko sawa, lakini kumbe na wewe unakosea, wewe bado ni mwanadamu. Sasa usiposamehe huwezi kufikia lile lengo la kusimama ama la kufanikiwa katika kumaintain ile nafasi yako ya kiroho ama kutengeneza ushirika mzuri na Mungu. Lakini pointi nyingine, majaribu. Majaribu haya yanaweza kuwa ni sababu ya watu wakashindwa kusimama tena, wakashindwa kumtafuta Mungu. Majaribu yako ya aina nyingi, na siku zote majaribu ya kwako hayawezi kulingana na ya mtu mwingine. Jaribu la mwenzako ni kubwa kwake kwa sababu yeye ndo analipitia. Sasa wakati mwingine huwezi kupima majaribu ya mtu mwingine kwa kuyaangalia hivi, lakini yule anayepitia ndio anajua hili jaribu lina ugumu kiasi gani. Sasa majaribu haya huwa yanasababisha mtu achoke, akate tamaa, ashindwe kusimama, ashindwe kuendelea mbele, ashindwe kufanikiwa, anaishia njiani, anafika mahali anaona ni kama Mungu hayupo, anafika mahali anaona ni kama muujiza umechelewa, kwa anakata tamaa. Unakuta alikuwa na tabia nzuri, amebadilika, amerudi kwenye tabia mbaya. Alikuwa anafanya vizuri, amesubiri kwa kujitunza yamkini, mwisho wa siku anashindwa kusimamia lile kusudi la Mungu. Lakini Biblia inasemaje? Inasema heri yule mtu anayestahimili majaribu. Manake ni kweli majaribu yapo, lakini neno la Mungu linasema pamoja na kila lile jaribu kuna mlango wa kutokea. Sasa usiruhusu yale majaribu yakakufanya ukachelewa, yakakufanya ukakata tamaa, yakakufanya ukashindwa kusimama tena. Ni kweli ni changamoto. Wako wengi waliokosea, lakini mwisho wa siku walitengeneza wakasimama. Wako wengi walioanguka, lakini mwisho wa siku wakafanya vizuri. Na Mungu siku zote haangalii mwisho wa mwanzo wa mtu. Wako wengi wanaanza vizuri, lakini mwisho wa siku wanamaliza vibaya. Kwa sababu gani? Njiani wameshindwa kusimamia ile nafasi ambayo walitakiwa wasimamie. Sasa jitahidi, majaribu yapo, lakini tuyashinde kwa sababu ndio tumekusudiwa ushindi, kwa kuwa Yesu alishinda tangu mwanzo.
Sasa natamani katika maombi ya leo Mungu akupe nguvu, usimame tena. Ni kweli unapitia katika magumu, magumu ni mengi, hayawezi kuisha, ni mengi, lakini lazima uyashinde, lazima ujue Mungu anaweza, lazima ujue kuendelea mbele ili ufikie lile kusudi. Huwezi kumuona Mungu kama umechoka, huwezi kumuona Mungu kama bado unaona yale majaribu ni makubwa kuliko uwezo wa Mungu kwako. Kwa hivyo natamani sana siku ya leo hebu uinuke tena kiroho. Ni kweli ulikata tamaa, ni kweli majaribu yalikuchosha, ni kweli ulikuwa na hali ngumu. Sasa hebu usimame, hebu uanze upya, hebu umtafute Mungu tena kwa upya, hebu uinuke tena kwa upya ili uweze kumuona Mungu kwa namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.